Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole na picha ya Tanasha Donna Oketch ambayo imeonekana akiwa na Omah Lay ambayo inasambaa sana sasa hivi mtandaoni. Ni video, kuna video ambayo imepostiwa na Omah Lay kule kwenye page yake ya Instagram, lakini Juma Lokole kachukua picha ambayo amescreenshot afu akaja akaposti Omah Lay akiwa na Tanasha Donna Oketch na Juma Lokole akaja kutia neno hapa. Wanafanya hivi kwa sababu Diamond sasa hivi naye ni kama vile haeleweki. Kwa hiyo umeona kwamba huyu mshikaji sasa hivi hana mpango na mimi, huyu mshikaji hatakuwa tena, sidhani kama atakuja kama nirudie mimi. Kwa ameamua kufanya maamuzi yao. Kwa kina Juma Lokole sasa hivi wenyewe ni kama vile wanaumia fulani hivi, yani hawaamini kile ambacho wanakiona, hawaamini kile ambacho wanakiona kwa Tanasha Donna Oketch, kwa Hamisa. Kwa walikuwa wanategemea kwamba wataendelea kubaki kuwa maroho, yani wataendelea kuwa mategemezi wa Mondi, kwa wanamtafuta Mondi, Diamond ni chekeshi ngapi, Diamond ni aje? Umeona? Lakini maisha hayako hivyo, wameshapiga hatua sasa hivi, wamemove, kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Yuko na mpenzi wake Omah Lay, inavyosemekana ni mpenzi wake, japokuwa Omah Lay aishakanusha. Juma Lokole kaposti hiyo picha na kaja kusema kwamba kwani mambo yamenoga kiasi hiki jamani? Kwani mambo yamenoga kiasi hiki jamani? Mpaka tunaenda beach wote. Halafu akacheka sana kwamba ye, kumbe tumefikia huku jamani, nilikuwa sijui, mbona amekaa kimya muda mrefu bila hata kuniambia Tanasha ameshafikia hatua ya kupata mwanaume mwingine kabisa na kuenda naye beach. Mbona kwa kuniambia jamani? Wasema mtoto wetu kapata baba mwingine. Yaani NJ kapata mtoto, kapata baba mwingine. Mtoto wetu wa Kenya kapata baba mlezi mwingine. Sio mbaya, lakini uzuri ni kwamba unajua ukishazaa na star ambaye anajulikana, hata iweje, hata uende wapi, hata uende wapi. Sema tu Diamond hata mtoto wake yule ambaye wa Mwanza, wanadai si mtoto wa Mwanza, tunashindwa kumjua kwa sababu au kufahamu yuko sehemu gani, kwa sababu hatukuwahi kuona hata picha yake imepostiwa sehemu Diamond hata yuko, yani hatujawahi kuona. Kwa hata Diamond mwenyewe anakuta hata amfahamu mtoto wake yule, umeona, japokuwa anaambiwa kama ana mtoto wake Mwanza vitu kama vile. Lakini kama angekuwa walivyo kina Enche au kina nani ameshapostiwa sehemu tofauti, mtoto anakuwa anajua kwamba babako unajua ni nani wewe, babako ni Diamond. Hata aende wapi, hata aende Korea, aende wapi, Thailand, huko popote, watu watakuwa wanamwambia babako ni fulani, babako ni msanii mkubwa sana East Africa, babako anafanya hiki na hiki, babako ni mfanyabiashara. Hivyo inakuwa inajulikana. Wanasema kwamba he he he, Juma Lokole na bado mtateseka sana. Yaani nyinyi sasa hivi mna hali ngumu. Bosi wenu sasa hivi anaendelea kupata mhaho kila kukicha, ni kuhaha juu ya mhaho. Wanasema kwamba I like the way this lady moved on. She just moved on peaceful. She's inspired me a lot. Nafurahia sana. Yaani yeye ndo mwanamke pekee ambaye ka move bila ugomvi. Yaani hana skendo yoyote, hajatukanana na kina Mama Dangote, hajafanyana nini. Yaani yeye ka move kimya kimya na maisha mengine yanaendelea. Hayo ndo maisha ya wanawake wa Kenya. Wanakwambia wa Kenya sisi tukimove hatuna move kweli, na huwa haturudi nyuma. Hatunaga shobo kwanza kurudia wanaume, si nani kaenda, si nirudi kwa nani. Hicho kitu hatuna. Wasi kwamba yes, mahaba yamenoga, alafu wamependezana sana ise. Juma Lokole aise, bosi wenu alikuwa anamharibu mtoto wetu Tanasha Donna Oketch. Yaani Mondi alikuwa anamharibu Tanasha Donna Oketch, lakini sasa hivi kampata mwanaume ambaye wanaendana. Mnataka nini tena jamani? Mnataka nini niwape? Mnataka nini jamani? Sasa hivi mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Wanasema kwamba haya yetu macho, tutaona kitafikia wapi hili penzi. Tutaona hili penzi linafikia wapi. Wanasema kama ndo hivyo ndugu yangu, yani mimi nimeumia sana. Tanasha tayari kashatuacha. Tanasha tayari kashatuacha. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Tanasha tena aje kwa Diamond au? Kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Unajua kila mtu sasa hivi ana maisha yake. Kwa kipindi kile fresh, lakini sasa hivi no, Tanasha hana time tena. Hana time tena ya kurudi tena huko. Maisha yashabadilika. Wanasema kama du jamani, kipenzi cha Tanasha Donna Oketch ni ka HB fulani hivi, kako poa sana kikweli. Kameumbika, kako vizuri. Sasa kama Tanasha sisi, Tanasha sasa kaamua hivyo ndio inatakiwa, sio unamganda mtu kama anakuja sanaa, mwambie bosi wako na yeye avute chuma kingine ili aweze kupata mzuri kama Tanasha. Okay.
Wanasema kwamba mwambie bosi wako Juma Lokole naye avute chuma, lakini hawezi kumpata mwanamke mzuri kama Tanasha Donna Oketch. Hatapata mwanamke mzuri kama Tanasha Donna Oketch. Umeyasema wewe hayo. Wanasema kwamba labda ni video jamani, tusikurupukie kusema kwamba ni wapenzi, kumbe wapo kazini. Sema bosi wako hana bahati huu mwaka na si alisema ataoa huu mwaka au umesahau? Hali imeshakuwa mbaya kila kona, kila anapogusa ni pamoto, kila anaposhika hapa kamatiki, mambo ni moto sana. Hali imekuwa mbaya kwake, hali imekuwa sio nzuri kwake Mondi, hali ni mbaya. Wanasema labda ni video kiasi kwamba mmepigwa na kitu kizito kichwani, nao mnamegana wenyewe kwa wenyewe. Hali imekuwa mbaya sana Wasafi sasa hivi, hakuna pa kupumulia, kila unaposhika huyu ame move on, huyu ameachana na huyu, huyu ameenda hivi. Zari sasa hivi yuko zake na maisha yake, Hamisa yuko na maisha yake, Tanasha Nendo huyu hapa na maisha yake sasa hivi. Na sasa hivi hali imekuwa ngumu kwa boss wenu. Wanasema kwamba jamani, hapana, Diamond mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao sio mzuri, sio rafiki. Wanasema kwamba habari, tumefungua mzigo mpya, kama unataka kuja kutucheki basi karibu. Okay, matangazo ya biashara, mzigo mpya si nini. Haya, tutakuja kucheki huo mzigo mpya upoje upoje. Wanasema kwamba jamani, mimi mwenyewe natamani sana kupata mpenzi mpya. Wewe ni nani? Wewe ni nani unataka mpenzi mpya tukujue basi? Labda unakuwa hata ni afisa elimu hata wa mkoa. Sisi tukakutafutia. Au unaweza kuwa hata mtu mkubwa sana katika nchi hii. Au ni star mkubwa sana Kenya. Hatujui ni wa wapi. Wanasema sisi ndo tumesha move on, haturudi nyuma tena, hatutaki uchokochoko. Basi kama jamani, mimi ndo nasema kwamba mwaka huu Diamond lazima ataugua madonda ya tumbo. Yaani huku jeshi anampiga za uso, lakini huku pia maex wake wote wanampiga za mbavu. Huu mwaka lazima augulie. Huu mwaka Mondi lazima augulie kwa sababu wanawake wake wote wanamtesa. Wanasema kama I say, kawaida sana, mbona acha tu move. Wanasema kama ndugu wa mume hatunaga jema, mke tumemshindwa wenyewe, kamua rudi kwao, hatumuhudumii, kamua kutafuta bwana, tuna kazi ya kuposti na kumsimanga. Mimi nadhani kilichobaki ni kuangalia damu yetu tu. Ye mwacheni hapo yange, wifi mkubwa nimemaliza kutoa ushauri. Kwa hiyo sitaki nione tena mnaanza kuzungumzia maswala. Unaona maoni gani? Weka mtakaso nayo tukeni kama ndo mara ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online. Usisahau kusubscribe kujiunga na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.